Kaunti jirani ya Trans Nzoia ambayo ni kaunti ya Uasin Gishu, ambapo wawaniaji wa nyadhifa ama wadhifa wa ugavana katika kaunti ya Uasin Gishu hii leo watatia saini mkataba wa amani ili kuwajibika iwapo wafuasi wao watazua vurugu wakati na baada ya uchaguzi. John Wanyama anazungumza nao huko Eldoret na sasa tuungane naye tuarifu zaidi.
Sisi tunasema we want to embrace peace.
Naam, Nimrod, hapa katika kaunti ya Uasin Gishu, vile unaona nyuma yangu ni kwamba maaskofu pamoja na viongozi mbalimbali wa waniaji wa wadhifa wa ugavana wamefika hapa tayari, wameweka saini kwenye mkataba huo kuhakikisha kwamba wanaweka amani, kulinda na kudumisha amani kabla, wakati na hata baada ya uchaguzi. Na wako hapa, tumeweza kuwaona wote wamewasili hapa. Kile ambacho wanasema ni kwamba lazima watahakikisha amani inadumu katika kaunti ya Uasin Gishu. Kile ambacho watu wengi mara nyingi wameweza kuona ama tume ya NCIC imekuwa ikisema mara nyingi kwamba eneo hili huenda likashuhudia vurumai wakati wa siasa ama wakati wa uchaguzi. Wao wako hapa wanasema kamwe hilo halitafanyika na halitashuhudiwa katika eneo hili. Tuzungumze tu, wako hapa tuzungumze pengine naibu mteule wa gavana Buzeki, ukianza tu kwa kifupi, siku hii ya leo mmefika hapa, mbona mmeweka saini kwenye mkataba huu kulinda na kudumisha amani?
Basi jina langu ni Ruben Koech Chepses. Tumekuwa mahali hapa kulingana na mwaliko wa kikundi hiki ili tuweze kuwa mahali hapa kuweka sahihi commitment kwamba sisi kama timu ya Buzeki we are very much serious and committed to the peace katika sehemu hii. Nataka niwashukuru watu wote wa Uasin Gishu kwa sababu tumefanya siasa katika environment ambayo tumekuwa na amani na tuna matumaini kubwa sana kwamba yale wiki moja na siku kadhaa yenye imebaki na wakati wa process yote ya campaign kutakuweko na amani. So nataka niwaambie watu wote wa Eldoret na Uasin Gishu kwa jumla na taifa letu la Kenya kwamba sisi zote ni familia moja. Uasin Gishu ni sura ya Kenya na sisi tutademonstrate jinsi vile tumesema kwamba amani ndiyo ni nguzo ama ni msingi wa taifa lolote. So we stand for peace.
Asante sana. Pengine kwa majina tu gavana, unasimama kwa chama gani na leo umeweka mkataba wa amani na watu wa kaunti ya Uasin Gishu?
Asante sana Nimrod na wasikizaji wote na wale wanaona katika runinga zao. Kwa majina ni William Kirwa, mgombea katika chama cha UDM ambaye iko ndani ya Azimio, nikiwa na mgombea mwenza wangu hapa Engineer Lucy Njoroge. Leo ningependa kuwashukuru hasa eminent persons ambayo wameongozwa na watu wa biashara katika kaunti ya Uasin Gishu, our interfaith community katika Uasin Gishu, na wametuleta hapa siku ya leo tuongelee na kuhakikisha kwamba tutadumisha amani katika kaunti yetu. Na tuko tayari, tumeongea na tumekubaliana na tumesaini mkataba ambayo unaiona hapa kuhakikisha kwamba tutadumisha amani. Ile tu ningependa kusema ni kwamba katika ujenzi wa taifa amani ni kitu cha muhimu, na sisi tukiwa wa viongozi tuko na jukumu kuhakikisha kwamba maneno tunayotamka tunaoambia watu wetu ikuwe ni maneno ya kudumisha amani. Pili, nimesema ya kwamba katika kaunti ya Uasin Gishu ni kaunti moja ambayo tumetoa mgombea wa urais, na kwa hivyo tukiwa katika hiyo tunajua kwamba ni cha muhimu sana, macho yote ya Kenya yanatuangalia kuhakikisha kwamba tunadumisha amani na tunahakikisha kwamba kila mtu, mimi ni wa Azimio, ndugu yangu hapa na wa Kenya Kwanza, na tuko tayari kudumisha amani ili watu wetu wa Uasin Gishu waweze kuona ya kwamba viongozi wetu wako katika hali ya kudumisha amani na kuhakikisha kwamba tuko na umoja wetu katika kaunti ya Uasin Gishu.
Naam, asante sana koti moja Jonathan B. Naona kweli umevalia mavazi rasmi, amani na iko upande wako wa roho ambayo unadumisha amani siku ya leo na hata baada ya uchaguzi.
Jonathan B. Chelilim ni jina langu, jina lingine ni Koti Moja. Kwanza tumekuja hapa sisi wote pamoja na viongozi wetu wa dini na viongozi wetu wa wafanyabiashara Kwamba sisi tuongee mambo ya amani. Uasin Gishu ni mahali pazuri sana ambapo kila kitu kizuri kinaonekana hapa, na tumesema hawa watu wote ambao wanaishi Uasin Gishu hatuna ukabila. Tumesema tuko na kabila moja tu ya Uasin Gishu, tuko na jamii moja tu ya Uasin Gishu. Na mimi kama mgombeaji ya ugavana Uasin Gishu na mwenzangu hapa Engineer Parorot pamoja na timu yetu ya UDA Kenya Kwanza, tumesema kwamba tutadumisha amani na tutahubiri amani na tumeendelea kuhubiri amani. Ile tunataka niambie watu wetu wa Uasin Gishu pamoja na wafanyabiashara na viongozi hawa ambao tuko nao hapa ni kwamba mambo ambayo tunatamka sana sana yanaweza kuharibu ama kujenga, lakini ningesema tutamke mambo mazuri, tubariki mwingine kwa mwingine, na tujue kwamba Uasin Gishu is greater than all of us. Hii siasa inakuja after 2 weeks itaisha, lakini maisha lazima iendelee. Na pia ningependa kuambia wapiga kura wote kwamba sisi kama viongozi wanakunywa chai pamoja, wanatembea pamoja, mbona nyinyi naye msituige ili tusikuwe na mambo ya vurumai, mambo ya kupigana na kuchibisana yenye haina maana. Na tunataka tuambie viongozi wetu kwamba wakati kama huu hakuna haja uhusie watu uoga. Ni kwamba ile jamii na ile jamii sio wanapanga nini, hiyo hatutakubali. Tunasema kwamba Uasin Gishu ni moja. Hapa tunaenda kutoa president wa tano wa Kenya, na hiyo niko na imani, na kwa hivyo macho yote na kamera zote za ulimwengu wanatutazama hapa. Kwa hivyo tutafanya juhudi kabisa kuweka amani yetu kila mahali. Yeah.
Naam, asante sana koti moja. Pengine tuzungumze na wewe Sheikh Abubakar Bini. Amani, swala hili.
Suala la amani ni suala kubwa, na ninawashukuru kwanza wameitikia wito, ni kuonyesha ndani ya roho zao wako na amani, ila tumewakumbusha tu sababu yoyote ya kusababisha tone moja la damu kumwagika henda likafuata vizazi vyao zitakazokuja. Kwa hivyo tukawaambia wajaribu kadiri ya uwezo wao wanapofanya kampeni, kwa sababu wao wanapanda hamasa wanaposhika microphone, wawe waangalifu, walifikirie hili. Kwa hivyo kitu ambacho kilioko ni kuwakumbusha tu, sio kwa sababu tunawafundisha. Wao wenyewe wanajua umuhimu wa amani ni nini. Sisi tumewakumbusha wadumishe amani ili tuwe ni kiigizo kema na kiigizo kizuri katika kaunti nyingine. Isichukuliwe macho yote siku zote inaangaliwa Uasin Gishu. Uasin Gishu ina amani mzuri. Tulilolifanya ni kupalilia amani ipate kunawiri, na tunatarajia viongozi wetu Mungu atawapa fahamu mzuri na baraka ili wahubiri amani na kaunti yetu iendelee.
Naam, asante sana wale ambao mmeandaa pengine jukwaa hili la hii leo ambao viongozi hawa wameweza kuweka saini kwenye mkataba huu. Kwa majina yako unaitwa nani kwa manufaa ya mtazamaji?
Kwa majina ni Willy Kene, mimi ni mwenyekiti wa kikundi hili na pia mwenyekiti wa wanabiashara wote katika kaunti la Uasin Gishu. Mimi siku ya leo na kwa niaba ya wanabiashara na kikundi hili, sisi tumefurahi sana sababu viongozi hawa tumewaita siku ya leo, wamekuja na wamekuja kutuhakikishia kwamba kaunti letu la Uasin Gishu tutakuwa na amani hata wakati huu wa campaign na baada ya election zetu tutakuwa na amani katika kaunti la Uasin Gishu. So kwa wananchi wa Uasin Gishu, wanabiashara wote, religious groups, sisi tunahakikishia kwamba kutakuwa na amani na tuendelee kudumisha amani katika kaunti letu la Uasin Gishu.
Naam, asante sana Nimrod. Naambiwa kwamba hatuna muda, lakini hapa pia kuna viongozi mbalimbali ambao wamefika hapa kushuhudia shughuli hii muhimu, jambo ambalo vile umeweza kumsikia ule ambaye anawania wadhifa wa gavana koti moja anasema wananchi muige na mjifunze kutoka kwa viongozi hawa. Wao wako pamoja, wanatembea pamoja, wanasalimiana, wanakula na kunywa pamoja. Mbona nyinyi wananchi ambao mko huko nje basi muanze kutopendana na kuanza pengine kuzusha vurumai miongoni mwenu? Ni jambo ambalo ni la kutilia mkazo na ufikirie wewe mwenyewe mahali popote uliko. Kutoka kaunti ya Uasin Gishu sina la ziada. Nimrod, kwako studio.
Naam, asante sana John Wanyama akiripoti.